Yes bana, hewani tu na Master J amefunguka bana juu ya kauli yake ambayo alisema kwamba wasanii wa Bongo kwenye live performance bana bado sana na hawezi kushindana na mkali kutoka Kenya pale, namzungumzia Bien bana.
Za masiku.
Bwana salama kabisa bwana.
Msikilize Master J amefunguka kwenye moja na mbili.
Kumechangamka sana mjini bwana, si mchezo.
Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24.
Haya, kumbe.
Wanasema bwana, ongezea bwana, piga zingine bwana za uso. Bado wanapumua. Watu wanadai bwana, kama bado watu wanapumua hivi upige na nyingine tena.
Hapana, lengo sio hilo. Watu wanakwenda sasa huko sio
Yeah. Oh yeah. So
lengo, sio lengo, ni kujenga bwana, sio kuua.
okay. Inawezekana watu wengi wameipokea tofauti kauli yako ambayo ulikuwa umeizungumza. Inawezekana ulikuwa unamaanisha kitu kingine. Hem, tuweke sawa hapa.
Mwisho wa siku hapo, unajua swali ambalo liliulizwa ni kwamba je, ulisema kwamba Bien msanii wa Kenya, ndio niliulizwa hilo swali, ulisema Bien, kwa sababu nilishaongelea, kumbuka tulivyoenda BSS Nairobi, ndio nilifanya ile interview nikaongelea hilo swala, nikasema mi wasanii wetu tunaelewa sasa kwenye biashara ndio namba one East Africa.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona vitu tunavyosemaga vizuri, wasemaji awekaji, watu wa media mweki hata siku moja, lakini nikasema inabidi tufanyie kazi swala la live performance kwa sababu hapo ndo tunazidia, sio tu hata na wasanii kutoka West Africa, hata Kenya.
Mm.
Nikatoa mfano Bien, nikasema Bien siku akija kukaa stage moja na wasanii wetu A-list, nikawataja kabisa watatu wa Bongo, mtakuja kuona hayo mapungufu. Nikatukana sana, si ndio hivi hivi?
Eh, bwana.
Unaona, kwa sababu wao niliwataja kwa majina kabisa, nilimtaja nakumbuka ilikuwa Diamond, Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wao wakaanza kunitukana, ambaye naelewa, tunaelewa shabiki lazima alinde heshima ya yule ambaye anampenda.
Mm. Yeah. Yeah.
Hawezi kufurahia kuona kwamba wewe utamsemaje vibaya mtu ambaye mimi namkubali.
Yeah.
Kwa hiyo wakanishambulia matusi kama yote kama hivi hivi, ndio hapo ujue kwamba mimi nishazoea matusi matusi.
Yo bana, hope kwamba umeweza kumsikiliza Master J anakuambia issue ya matusi sio kesi kabisa bana, of course ameshazoea.
Alafu vijana hawana matusi mapya. Unajua watu wazima ndio wana matusi, mtu mzima anaweza kaongea tusi.
Maoni yako ni yapi?
Mm.
Dosha sehemu ya comment.
Yaani wewe mwenyewe mpaka.